Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni kwa mara nyingine tena tunakutana mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumapili nzuri hii hapa ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi tu kwa siku ya jana tukuweza kwenda hewani kutokana na itilafu za umeme mpenzi mtazamaji ambazo zilijitokeza hapa katika mitambo yetu mpenzi mtazamaji, ila tu nikukaribishe siku ya leo tena mpenzi mtazamaji kuandalia magazeti mengi sana ya Tanzania ambayo yamejiri hapa nchini kwetu. Nikianza na gazeti ile pala Mwananchi mpenzi mtazamaji, anakuambia vigogo wanne wa dawa za kulevya wakamatwa. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu anakuambia shule ya Green Acres wakazi wakumbwa na bomoa bomoa. Alafu anakuambia supermarket katazo la nyama kutoka Afrika Kusini. Pia hapa anakuambia saini ya Lissu kubadilishwa vipengele kwa kusababisha kizaazaa TLS. Pia anakuambia hoja ya Bashe kuhusu wasiojulikana demokrasia iungwe mkono. Pia anakuambia ndoto za watoto hawa katika giza nene Dar es Salaam. Afu kwa juu hapa anakuambia rais mwingine wa Afrika ashindikizwa kujiuzuru. Pia anakuambia mchungaji KKKT yataja mambo 6 akisema yanaitafuna nchi. Afu anakuambia Uhuru Raila ni walimu wa siasa katika Afrika. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Katika kurasa za nyuma hapa anakuambia Simba yaweka rehani ubingwa. Rashford akata ngebe za Liverpool. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Ni kamati gazeti jingine ile hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia wingu jeusi, mwanafunzi aliyetekwa. Ukurasa wa 4 pia anapatikana hiyo hapo habari. Alafu anakuambia mabadiliko kumngoa Lissu TLS. Makamu wake amtuhumu AG kwa kuchomeka vipengele kwenye sifa mpya na ugumu wa rais wa chama hicho. Alafu anakuambia Muhimbili kupandikiza figo mtu mmoja kila mwezi. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu hapo anakuambia aliyewaapisha Raila apinga makubaliano yake na Kenyatta, amwita msaliti. Ukurasa wa 20 pia anakuambia Ulimboka aipa Simba mbinu kuingoa Al Masry. Ukurasa wa 24 pia unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu katika kurasa za nyuma hapo anakuambia Ulimboka aipa Simba mbinu kuingoa Al Masry. Pia nakuambia Mourinho Sanchez bado hajatusaidia kitu. Ukurasa wa 23 pia unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti lako ili hapa la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate sasa ili hapa gazeti wenyewe wanakuambia ni sauti ya watu Tanzania Daima. Tanzania Daima wanakuambia tishio jipya, maandamano mtandaoni yaikosesha usingizi serikali. JPM ataka amani maendeleo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Hapa katika picha mbele kabisa unamuona huyu hapa mwanadada Mange Kimambi akiwa pamoja katikati hapa ni Inspector General wa Tanzania huyu hapa IGP Sirro. Pembeni hapa ni mkuu wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mpenzi mtazamaji pia anakuambia vigogo wanyukana Mdee kubenea wa Mnanga DC Kinondoni. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu juu hapa nakwambia Ndugulile tutaboresha upasuaji wa figo. Pia nakwambia NACTE yafungia chuo cha uuguzi. Alafu nakwambia ubingwa wa ligi kuu VPL Kalamoto. Hiyo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Katika kurasa za nyuma hapo nakwambia ubingwa VPL Kalamoto, Azam FC kuishusha tena Yanga leo. Alafu juu hapa nakwambia Witness afunguka mastaa wanaoazimia anaoazimia. Ukurasa wa 21 pia inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Alafu nikamate gazeti jingine sasa ni Habari Leo. Habari Leo anakuambia msidanganyike kuvuruga amani ya nchi. Anakuambia mahakama yatupa ombi kesi ya muungano kufanyika Zanzibar. Ukurasa wa 2 unaikuta hiyo habari. Pia anakuambia figo tatizo kwa wanawake asema Dr. Ngulile. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma hapo habari. Hapa nakwambia maazimio ya da kumkomboa mwanamke. Ukurasa wa 2 pia habari hapo unaweza kuikuta. Jua nakwambia hapo wadaiwa sugu wa TPB mikoa 8 wakalia kuti kavu. Hilo ni gazeti la Habari Leo.
Katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Yanga waingiwa hofu, Azam Singida United kufa na mtu leo, Manchester yaizima Liverpool. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa la Mzalendo. Mzalendo wenyewe anakuambia Magufuli, jengeni viwanda vya dawa, azuia wananchi kubomolewa makazi Mwamba. Ukurasa wa pili unakutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia tahadhari mvua kubwa kunyesha. TANESCO EWURA watakiwa kutoa mikataba kwa wateja. Ukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Mzalendo anakuambia ajibu akata mzizi ya fitna Yanga, Rashford nilijua nitaimaliza Liverpool. Alafu nakwambia Mo huyo Simba kutingisha Jumatano Misri, Neymar kutimka. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mzalendo kwa juu hapa nakwambia Rihanna ya mkuta yamemkuta yapi hayo mpenzi mtazamaji? Ingia katika ukurasa wa 20 unaweza kukutana na hizo hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la michezo hili hapa la Dimba. Dimba anakuambia vigogo Simba waivamia Al Masry, watua Misri kuzima hujuma za Waarabu, majina ya Boko Okwi, Manula kila kona. Afu nakwambia Neymar aipigia goti Barcelona, msajili tena. Yanga sabu mechi 4 za ubingwa. Pia nakwambia Tishishi Bikesi watangulizwa Botswana. Hilo ni gazeti la Dimba. Tukigeuza katika kurasa za nyuma hapa nakwambia someni ubao. Rashford apiga mbili Man United akizima River Kibabe Old Trafford. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Dimba. Nikamate gazeti jingine sasa mpenzi mtazamaji la michezo, ili ni sio jingine ni Sport Extra. Sport Extra nakwambia baada ya mashushushu kutua Simba wawashika pabaya Waarabu. Yanga Sport Club yapata mbinu 6 kali za kuipindua Simba. Alafu nakwambia tukishinda kesho taifa wajiandae. Pia nakwambia Rashford aifanyizia Liverpool mani ya paa. Alafu jua nakwambia kula ngoma mpaka upagawe. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sport Extra katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Rashford ayua Liverpool Old Trafford, Wenger awajaza upepo Arsenal. Hilo ni gazeti la Sport Extra mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo hilo hapo ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumapili leo. Kama kawaida Jumapili magazeti huwa ni machache sana mpenzi mtazamaji, kwa hiyo usikose siku ya kesho Jumatatu kukutana na sisi hapa hapa katika chaneli yako nzuri ya Mkatavi TV. Utakutana na magazeti mengi sana mpenzi mtazamaji. Usiache tu kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona pale limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kubonyeza tu kile kidude pale, hilo neno jekundu ambalo limeandikwa fuatilia, basi utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako ya hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa alfajiri. Pia tufuatilie katika kurasa zetu za Facebook pale tunapatikana kwa jina kama la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia Jumapili njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.